Uliwahi kumwambia Diva kwenye interview pia kwamba nilichagua, na kunukuu ukisema, nilichagua kutoka kabisa kwenye imani za kishirikina kwa sababu mimi natoka Uswahilini na nilichunguza kati ya vitu ambavyo vinatuharibia sana spirit ya utafutaji, watu wa Uswahilini wengi ni imani za kishirikina.
Yes. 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 100%. 100%.
Ulisema umechagua kutoka.
100%. No, labda aliniquote vibaya, lakini nataka nikwambie ukweli, mimi natoka mtaani sana. Nao watu kwenye familia wana hiyo imani, wana hiyo nini. Sometimes hata kama sijawahi kwenda kutoka kwenda, lakini hivyo vitu vishawahi kuja kwenye njia yetu. So ni kitu ambacho nimewahi kukijua siku nyingi sana, lakini sio kitu ambacho nilikuwa mshabiki nacho, sikuwa nakipenda, sikuwa na program nacho, sikuwa nacho kwenye maisha yangu. But ni kitu ambacho nimewahi kukijua kwa sababu mtaani watu wengi wanaamini hatuwezi kurap tukatoka bila kufanya ushirikina, hatuwezi kufanya biashara zikafanikiwa bila kufanya ushirikina. Lakini mimi ni mtu ambaye nilichagua kusema kama nitamshirikisha mtu mwingine kwenye mafanikio yangu, kwenye maisha yangu, then nitakuwa naweka wapi part ya Mungu wangu? Nikiwa na sali, nikiwa naomba, nitakuwa naomba nini? Kwa sababu kama kuna mtu ndo ananipa haya maisha ambayo nayapata. Afu haya maisha tunaishi, si unajua juzi kulikuwa kuna Mangwea hapa sasa hivi hayuko tena. Imagine imani yake ilikuwa wapi? Alikuwa anataka upataji wake wa maisha unatokea wapi? So mimi naamini kwenye maisha ya kweli hatuwezi kuwekwa hapa milele. Kunaye sababu, kunaye Mungu wetu mwenye hii dunia. So kama hatuwezi kumsubiri, kumuomba yeye na kusubiri matokeo yake, kutegemea nguvu yake, mwanga wake utufikishe tunakotaka kwenda, then tutakuwa na matatizo makubwa. Imagine nyimbo ya muziki ile haina mganga, haina chochote kile unachokijua zaidi ya art, producers, na ikatoka tukiwa ndani tumekaa. Asa kuna kitu gani utaenda kuhitaji kwa mganga, my brother? Kipya ambacho kisema bwana anahitaji. Kwa tunatofautiana lifestyle. Kwa mtu ambaye ana imani, anaamini kwenye hivyo vitu, anaweza kuwa free navyo yeye, lakini mimi nakwambia wewe, Mungu shahidi wangu, mimi sio mtu wa vitu hivyo na siwezi kuwa mtu huyo ever kwenye maisha yangu.
Unajua Darassa sasa hivi pia ulipofikia ni hatua kubwa sana. Yaani wewe ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana wa Tanzania sasa hivi.
Thanks bro, thanks.
Na una ushawishi mkubwa sana. Na uhakika neno lako linaweza likatumika kusaidia watu wengi sana, likawabadilisha watu wengi sana.
Thanks.
Tunahimizwa kufanya kazi kwa bidii, tunahimizwa kutumia talent zetu, nguvu zetu.
Asante. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na pia uliwahi kumwambia Diva kwamba ilishawahi kutokea siku moja ulienda kwa mganga, lakini sio kitu ambacho ulikipenda.
Yes. Sio kitu ambacho nilikipenda.
Matokeo yalikuwaje na unaweza ukatufundisha nini sisi?
Ndio maana nasema watu wakae kwa Mungu, watu wakae kwa Mungu, kwa sababu hicho kipindi ambacho mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anafanya biashara za kuuza magari. Ya, huyo ni rafiki yangu sana, najua akisikia tu hivyo atajua ni yeye. Namfeel sana, ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wana nia kubwa ya kunisaidia sana. So alikuwa anaamini kama tunataka kutoka, kama unataka kutoka, kama anataka kuweka hela yake kwenye kazi, ni lazima tupite hizo sehemu. Ndo sababu kubwa ya hiyo kitu. Lakini tulipita hizo sehemu kabla sijaimba Sikati Tamaa, na hatukuwahi kupata matokeo mazuri. Nimeimba Sikati Tamaa, nimetoa bila kumjua mganga yoyote, nimeendelea. Imagine wakati tumeenda, wakati tume, let's say tuna hiyo jamaa anaamini kwenye hiyo kitu, na yeye ndo alinipeleka kwa mtu ambaye anamjua, ananiambia kwamba huyu jamaa ni the best, anaweza kufanya kitu anachofanya. Good thing hatufanye chochote, kwa sababu siku nafika pale kwa kuna ratiba nyingi zinaendelea, so ikatakiwa mimi nije kwenye ratiba tofauti, nirudi nyumbani. Na sikuwa napenda, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Isaac, tukawa siku mzima tumejadili kile kitu sababu hatukukipenda. So ikawa imeisha vile, na jamaa yeye kwa sababu anaamini vile, hakuwa manager wangu tena kwa sababu ya ile kitu, kwa sababu yeye alikuwa anaamini lazima wataalamu wakutengeneze uwe wa moto. Lakini trust me, tulivyovuka ile stage na tukapotezana na jamaa kwenye maisha, akawa na maisha yake na biashara zake, na mimi nikaenda na njia yangu. Nikuja kutoka, nyimbo zilitoka. So ilinitengenezea kuona kwamba sababu ya watu kwenda wrong kwenye njia tofauti tofauti ni kwa sababu ya kukosa kusubiri, kukosa kuwa na imani na kukosa kujituma. Hivi vitu vitatu, juhudi, imani na Mungu, huwa vinaleta matokeo, na mimi nimevitumikia hivyo vitu maisha yangu yote na matokeo yake nikayaona. So kama unavyosema, kuna watu wanatusikiliza sasa hivi, wanahitaji kuweka juhudi kwenye kazi zao, juhudi kwenye masomo yao, juhudi kwenye biashara zao. Mungu anaweza kuwapa matokeo ambayo anayataka. Inaweza isiwe leo usiku, Inaweza isiwe kesho mchana, kwa sababu wewe unavyoomba unategemea uone kesho mchana, kesho kutwa usiku. Lakini trust me, kitu chako kipo na kitakuja, na hakuna binadamu mwenzio yoyote ana nguvu ya kukuletea kitu ambacho sio chako, ana nguvu ya kukupa kitu ambacho hujapangiwa kupata na Mungu wako. Ndio maana tunaishi even though kuna watu hawataki pengine tuishi, na ndio maana wanakufa watu hata kama hawataki kufa, kwa sababu hizi ni kazi za Mungu.
Okay.
Yes.
Ilikuwa mwaka gani hivyo ulipoenda?
Kabla sijatoa Sikati Tamaa, nafikiri ilikuwa ni 2010 no. Nilikuwa nimetoa Sikati Tamaa, nimetoa Sikati Tamaa. Sasa ile struggle ile ya kuendelea pale ndo nikakutana na yule jamaa as a manager. So akamniambia the reason vitu vinakuwa haviendi pengine kwenye njia hiyo. So ilikuwa ni baada ya kutoa Sikati Tamaa.
Okay.
Ilikuwa ni baada ya kutoa Sikati Tamaa.
Ilikuwa ni kama mwaka gani?
2013 naweza kuwa 2014.
2013.
Yeah.
Na lengo ilikuwa ni kwamba upate umaarufu.
No, lengo sio kupata umaarufu. Yule ni mfanyabiashara, let's say. Anafanya hivyo kwenye biashara zake, anaamini kuna vikwazo vinawekwa na watu.
Okay.
Kwa alikuwa anataka kutoa vikwazo vinavyowekwa na watu. Lakini trust me, kumbe vikwazo ni beat kali, lyrics, unapita popote ambapo mtu anakaa barabarani.
Ulipewa masharti kuku nini?
Yeah, no, hatukufika kule. Sisi tulishindwana hatua za mwanzo. Lakini thing jamaa alinijua, alimwambia hadi mshikaji akamwambia huyu, unajua unapofanya kitu mtu lazima aamini. Jamaa alisema hiyo kitu. Huyu jamaa hata maswali anayouliza aamini. Kwa hiyo nafikiri jamaa kama alijua
Yaani ulifika pale ukaanza kumuuliza maswali mganga.
tulikuwa tunauliza uliza maswali ambayo yeye hapendi jamaa, kwa alihisi kama tunamjoke, alihisi kama tuko comfortable pale na nini. Kwa at the end of the day haikufanikiwa ile biashara ya mimi na yeye.
Yeah.
Kwa hatukufikia hata hizo stage za kusema lete nini, fanya nini, but trust me nilishai kwenda.
Na ulikuwa unaogopa siku hiyo?
Sikuwa napenda tu kuweko pale, lakini sikuwa naogopa.
By the way bwana, ulivyonialika kwako nilifurahi sana mzee. Yaani kukuta nilichokikuta, nyumba fulani amazing, gorofa iko nje ya mji, space kubwa nzuri ya garden parking, BM iko pembeni pale, home studio pia.
Mimi mwenyewe nilifurahi wewe kufika pale. Sasa yes,
Umeamua kutengeneza home studio.
tuna home studio na producer wetu Mr. VS yuko pale.
Yeah.
Tuna home studio na pale mimi ni mpangaji, lakini ile ni nyumba ambayo nimepanga.
Okay.
Na nafikiri moja kati ya vitu ambavyo nakuwa navyo smart sana ni mazingira ya kukaa, ili kwa ajili ya biashara ambayo nafanya, kwa ajili ya kichwa pia kutulia, tuweze kufanya hizi kazi vizuri kwa sababu zinahitaji hiyo kitu. Yes, so pale ndo ambako mimi naishi na nimefurahi sana ulipokuja kutembelea kwa sababu tulihitaji mtu tunayemkubali, mtu tunayemwamini aje kututembelea.
Nashukuru sana.
Yes.
Lakini mipango unasema pale umepanga kwa hiyo.
Yes, pale tumepanga.
Lakini Mungu akijalia kuna sehemu nyingine.
Of course ndo maana unaona hata tuna stop kufanya vitu ambavyo havituwezi kututengenezea mambo tunataka, kwa sababu tayari tuna dream, tunavyo tayari viwanja vinataka vijengwe, tunayo tayari mazingira yanatusubiri. Kwa hiyo tuna kila kitu ambacho tunakihitaji kwenye maisha yetu. Kwenye sema tunachohitaji ni watu kuchukulia userious wa kazi zetu kama ambavyo wanazisikia, sio kusikie kazi iwe serious kuisikia kuliko malipo yake au maisha yetu sisi.
Okay.
So yeah, very soon tunaweza kuwa na maisha mengine kabisa kwenye mipango yetu.
All the best man.
Yeah, thanks.
Nilikuwa sifahamu pia kama mitandao ya kuuza mziki duniani maarufu kama iTunes na Amazon kuna mziki, kuna ngoma zako kule.
Yes, nafikiri ni wale watu wanafanya kazi partnership na Spice nafikiri. Yeah, so tuko japo tuna migogoro mikubwa na Spice. Unajua Spice wanasumbua, najua wasanii wengi, na kama wanapata nafasi ya kusikiza sasa hivi hapa inabidi wajue muda wao wa kusumbua wasanii umekwisha, muda wao wa kusumbua watu umefika. Mimi mwenyewe ni na challenge nao kidogo, tuko kwenye jinsi gani ya kuzisolve ili mambo yangu pia yakae nini. Moja kati ya vitu tu stop ni vitu vingi kwenye shows, digital platform hizo. Si wenyewe tulihitaji kuongeza nyimbo nyingi sana. Game ina changamoto nyingi sana, lakini mtu mwingine anaweza kuchagua kutoka kulaumu watu kwenye hizo changamoto au kufanya nini. Mimi nachagua kuhakikisha nazidhibiti hizi changamoto zisiniharibie ndoto yangu, zisiniharibie njia yangu, niende napotaka kwenda.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa na mkataba nao?
Of course tuna mkataba nao. Na kitu kibaya kuhusu huo mkataba nao ni kwa sababu mkataba niliusaini siku nyingi sana. Yeah, na ni mkataba ambao tulisaini mkataba na Spice siku nyingi kipindi cha Sikati Tamaa kile. So hivi sasa hivi kuna vitu vingi vimebadilika.
Wao wanasimama kwenye contract, but lakini tunayo idea nzuri ya kwenda kumalizana nao. Nafikiri tuna muda mchache sana.
Okay. Mkataba bado haujaisha.
Yes, tusaini mkataba ambao so unajua zamani, especially hata artist ambaye ananisikiza saa hizi, najua hii kitu wamepitia wasanii wengi hata wakubwa duniani. Mtu anapoanza anaweza kusaini vitu ambavyo baadaye vinaweza vikamletea madhara, na ndio maana utaambiwa mimi nimekataa vitu vingi sasa hivi, kwa sababu sasa hivi nakuwa makini, nataka kusoma contract, nimpe mwanasheria asome contract, nataka kufuatilia nione hichi kitu kinaenda wapi, nataka kunini. So back in the days wakati tunaanza hivi vitu tulikuwa tunamzuka tu, kuna sini wasanii, hii nyimbo sign kwa, lakini ili kati ya mikataba ambayo naijutia ni mkataba na Spice peke yake, lakini sina changamoto nyingine sehemu yoyote.
Okay.
Yeah.
Na hizi ngoma kama Amazon na iTunes ni wao wamezipeleka kule.
Ni wao ndo wamezipeleka kule.
Wewe umeshapata malipo yoyote kutoka kwenye
Of course siwezi kusema wanilipi, but I'm sure wanachonilipa sio ambacho natakiwa kukipata.
Okay.
Yeah.
Na huo mkataba umekuwa ukikufunga kwenye sehemu nyingine yoyote kwenye digital?
Kwenye digital platform naweza kufanya na watu wengine wote, lakini wale wana share kubwa kwa sababu wana let's say YouTube channels hizi nini nini zote si tunapata kupitia wao. Kwa even if nitafanya na watu wengine kwenye audios na nini na nini, lakini bado still wale wana nafasi ya kunimaliza kuliko mtu mwingine yeyote, na hawafanyi fair, hawaangalii kama tunawekeza kwenye vitu vyetu. Yeah, kwa tumefikia sehemu ambayo sasa hivi wanasheria wanafanyia kazi hiyo kitu, na ndo moja kati ya, nasisitiza moja kati ya vitu ambavyo vilituweka ndani ni kuhakikisha tunafanyia kazi kila kitu kikae proper.
Kwa hiyo inamaanisha muziki ile video umeweka kwenye YouTube na video nyingine,
Yes. Yes.
kuna mtu katikati kabla malipo hajakufikia wewe.
Kuna no, ni Spice, mimi na Spice tu direct. Mimi yani wao wakiweka wananilipa mimi, but naamini ambacho nakijua na research inasema sio wa kweli, sio watu ambao nafikiri wasanii wengi wameshalalamika sana. Sio watu ambao unaweza kujua kuwa na imani nao, kuamini wanachokwambia au wanachokuletea au ripoti zao. Kila kitu chao ni cha ujanja ujanja sana.
Kwa hiyo account ya YouTube kwa mfano, YouTube sasa hivi ndo real deal sasa hivi.
Yeah. Yes.
Iko mikononi mwako au iko?
Iko mikononi mwangu. Na naamini kazi yangu ambayo itafuata, let's say nyimbo ambayo tumetoa audio kwa sababu tumerekodi juzi. Kwa tukishoot video naamini sitokuwa kwenye Spice tena. Yaani niko kwenye dakika hatua za mwisho sana kumalizana na Spice.
Lakini YouTube hawahusiki wao hata.
Wanahusika kwa sababu nalipwa na wao, lakini ni channel ya kwangu mimi. Naweza kuitoa contract, tukishamalizana mambo ya contract ndo nakuwa free na wao, lakini nalipo kupitia wao. So, yeah, so napokea malipo yangu through Spice.